Wanasongea tuwawoni, Wananyasa mlibwanji, Wanambinga habari jaleleno, Wanamtumbo ndumbalile, Wanatunduru habari chejalelo. Hamjambo wote, asanteni sana, asante sana, asante sana. Ndugu Dr. Emmanuel Nchimbi, mgombea mwenza wa nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia chama chetu, Chama cha Mapinduzi, mwana wa Panyumba. Ndugu naibu katibu mkuu wa CCM, balozi, ndugu katibu mkuu wa CCM, samahani katibu mkuu, Balozi Dr. Asha Rose Migiro, wajumbe wote wa halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi, lakini pia wajumbe wa kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi, tambue uwepo wa waratibu wetu wa kampeni kiongozwa na ndugu yetu Leila Ngozi na kaka yetu Jackson Msome, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Ruvuma, mwenyeji wetu kaka Odo Mwisho, wagombea wa ubunge ndugu Dr. Damas Ndumbaro wa Songea mjini na ndugu Omari Msigwa wa Madaba na ndugu Jenista Mhagama wa Peramiho na wagombea wengine wote mliopo nasi hapa, wagombea wote wa nafasi za udiwani, waheshimiwa viongozi wetu wa dini, wazee wetu wa Songea, machifu wenzangu hapa tukiongozwa na Chifu Mputa, wanahabari mlioko nasi, vikundi mbalimbali vya burudani, lakini tambue makundi ya hamasa yaliyoko hapa nasi. Ndugu zangu wana CCM, wana Ruvuma na ndugu wananchi, CCM oye! Kazi na utu. Ndugu zangu, baada ya shukrani nyingi kwa Mwenyezi Mungu tujalia kukutana hapa, nimefurahi pia kufika hapa Mbinga, kufika hapa Songea, kufika hapa Songea ndani ya mkoa wa Ruvuma, nyumbani kwa ndugu yangu Emmanuel Nchimbi. Nawashukuru sana. Jana tulikuwa nyumbani kabisa kule Nyasa, na leo tuko nyumbani ya mji, kwa sababu alitoka mapema kule Nyasa na akaja zake mjini hapo kwa kusoma, kufanya kazi na mengine yote. Lakini natambua alikuwa mbunge kwa miaka 10 ndani ya jimbo hili, kwa hiyo hapa ni panyumba kweli kweli. Nchimbi oye! Lakini ndugu zangu, niwashukuru sana sana sana, kwanza kwa mapokezi makubwa toka nimeingia mkoa wa Ruvuma, mapokezi makubwa sana. Jana nilianza na mikutano yangu pale Mbinga, lakini baada ya hapo nikaenda Nyasa, na leo niko Songea mjini. Nikitoka hapa takwenda Namtumbo moja kwa moja Tunduru. Kwa hiyo wana Mbinga, mimi nawashukuru sana. Nashukuru maandalizi ya mikutano yote, lakini nawashukuru sana wananchi kwa kujitokeza kwa wingi kila ninapokanyaga. Asanteni sana. Shukrani ya pili, shukrani nyingine ni kwa kuniletea kijana wenu Dr. Emmanuel Nchimbi, ambaye mimi naye ndiyo tunachanja mbuga kupita kuomba kura ili tupate ridhaa tuendeshe nchi hii kwa kipindi cha miaka 5 ijayo. Na washukuru sana. Mwenyewe amejieleza vizuri mote alimopita, alivyokuwa mpaka kafika hapa. Na washukuru sana wanambinga. Lakini nataka niwaambie kwamba huyu ni kiongozi mwenye sifa tosha Za kiuongozi. Kwa hiyo ninawashukuru sana wana Songea. Ndugu zangu, nimefurahi pia kurudi tena mkoani Ruvuma na kuona maendeleo makubwa yaliyofikia katika mkoa huu kwenye sekta mbalimbali, sekta za maendeleo ya kijamii, sekta za uzalishaji na sekta ya miundombinu. Nashukuru sana. Lakini kabla sijaendelea, nimepata taarifa ya kutokea vifo pale Tunduru kwa ndugu zangu wachimbaji wadogo. Ajali imetokea, watatu wamefariki, mmoja amepona. Naomba tuwaombee wale watatu waliofariki kwa dakika moja, kila mtu kwa imani yake, tuwaombee safari njema, na yule aliye hospitali tumuombee apone kwa haraka. Mwenyezi Mungu azilaze roho zao pahali pema peponi. Amina. Na